Yes, mwanamichezo ni kikosi cha Simba Sports Club kikiwa kinawasili hapa Chamazi, Azam Complex Chamazi, ambapo wanakwenda kuchuana na Azam Football Club saa 1 usiku ya leo Mei 18, 2022. Karibu watazame wachezaji wa Simba wanavyoshuka hapa katika dabi hii ya Mzizima. Yes, akiwa anaanza Seleman Matola, mwalimu huyo msaidizi wa Simba Sports Club. Yes, akifuatiwa na Pablo Franco Martine, mwalimu mkuu wa Simba Sports Club akiwa akiongoza benchi la ufundi la Simba. Kumbuka tu ni kampeni ya kwenda kwenye Mzizima Dabi ikiwa zimebaki ama zimesalia dakika chache sana kuweza kufikia mchezo huu. Yes, Pablo anashikaga nguo zake mwenyewe. Sijui nani anazinyosha, nani anazifua, lakini yeye ndio huwa anazishika mara baada ya maandalizi. Meneja wa timu hii Patrick Royamamu, akifuatiwa na Calvin Mavunga, mtaalamu wa takwimu, match analyst huyo, akiongoza pia katika idara ya takwimu ya Simba Sports Club. Yes, Calvin Mavunga. Simba imekuwa ni miongoni mwa timu fahari sana zenye kitengo hiki cha kuweza kuwa na yes, akishuka pia daktari wa timu hii na uongozi wa Simba Sports Club, akiwepo pia Rally Bwalya, RB Maestro, left footer magician. Yes. Si huyo tu, akifuatia Tyron Diamonds, huyo ni mwalimu wa magolikipa wa Simba Sports Club, akiimarisha milango ya Simba Sports Club milingoti mitatu. Shomari Kapombe pia yupo hapa akiwa ametoa, lakini yes, Kapombe ni miongoni mwa mabeki ambao amekuwa na mwendelezo mzuri kabisa, a consistent player akiwa na mwendelezo mzuri. Tadeo Lwanga miongoni mwa wachezaji ambao labda wanatajwa kumaliza mikataba yao hapa. Yusuf Mhilu mfungaji wa magoli mawili katika mchezo uliopita dhidi ya Pamba Football Club na Jameson Mwanuke akitua hapa. Kinda huyo akitokea Gwambina kutoa Simba Sports Club, na mwalimu Pablo Franco ameanza kumwanzisha na kumwamini, kumpa nafasi ya kuonyesha kile ambacho anacho katika miguu yake, lakini anafuatia Gadiel Michael Mbaga Kamagi. Yes, akifuatia pia Medi Kagere MK14. MK14 huyo Kagere bwana, ana stori nzuri sana. Kagere kila anapotua makelele ni mengi sana kwake, hupendwa sana huyo. Nahodha pia anashuka hapa Mohamed Hussein Tshabalala, mdhamini wa Sini, Sadio Kanouté pia akitua naye Kennedy Juma na Beno Kakolanya, BK Beno Kakolanya akitua pia Aishi Salum Manula, makofi akiwa mengi kwake akirudi nyumbani hapa na Kibu Dennis. Yes, mechi zilizopita Peter Banda. Nikikumbusha tu kuhusu Kibu Dennis, ana magoli 4 na assist 3 katika michezo 4 iliyopita. Joash Onyango mtu chuma huyo, Acheng raia wa Kenya pia akitua hapa pia Chamazi Complex, 8 kuondoka na alama 3 kwenye mchezo huu wa ligi kuu. Erasto Edward Nyoni naye huyo akitua hapo na Tyron Diamonds. Yes, mimi naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia burudani ya Mpenja TV. Pape Ousmane Sakho akitua na shangwe lingi kabisa, shangwe kubwa kubwa. Wengi wanatamani kumuona, yes, Henock Inonga Baka Varane pamoja na John Raphael Bocco, team captain El Capitano, fantastic captain. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, sisi Mpenja TV. Tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Robi Sportswear pamoja na Vonja Bay, Mapembelo Cargo. Yes. Jeff Trucks and Equipment Limited ndio wanatudhamini pia. Mwenzangu ni Albert Mringo, endelea kufurahia burudani ya Mpenja TV.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.